Ukianza kwa jina tueleze, manake naona muhula umekuwa mfupi. Muhula ni mfupi na kuna yale ambayo yanahitajika kufanyika katika muhula huu. Ni changamoto zipi unaona labda zipo kwenye huu muhula?
Okay, kwa majina naitwa Wakili Bahati na currently this semester is very short to us as comrades. You see, like hii semester nilikuwa na some of the units na units zangu ni mingi. Me, I personally sija attend any class, but the semester inaisha. So pia exams pia iko hapo sasa, sisi pia hadi tunashangaa, like currently hiyo mambo ya exam sana sana inaniumiza, unaona? Like sija attend class, mvua pia iko kwa Masai Mara inanyesha kila time. Sasa you see, inapata kuna kuwa na changamoto mingi.
Manake kuna mijarabu, kuna kufanya mtihani na kuhudhuria madarasa na muda ni mfupi. Wewe maoni yako ni yapi sasa kuhusiana na swala hili?
Mimi like personally kama ningekuwa na uwezo tungepewa hata nafasi zingine kidogo ama those ama hizo nini hizo classes zikuwe somehow fixed, like kama kila mtu anaweza attend. You see, kuna wengine pia ni wagonjwa, unaona, hakuna mtu anaweza, kuna wengine hawezi toka kwa nyumba wakuje wahudhurie classes at the same time ni mgonjwa. Umejua like the other day tulipoteza mmoja wetu alikuwa anaugua pneumonia, some diseases like that one, you name this, si ndio? So hizi vitu unapata mtu akitoka, comrade akitoka kwake kuja shule, anapata yani amekuwa somehow yeye ni mgonjwa, sasa inapata ana lose classes, unaona? Sometimes ana lose classes, akikuja classes maybe unit ilisha nini, sasa hawezi kunini tena.